Kurejesha mali iliyoibiwa kutokana na maandamano dhidi ya mswada wa fedha, kamishna wa kaunti ya Embu Jack Obuo ametangaza makataa ya wiki moja ya kurejeshwa kwa mali. Hii inafuatia uharibifu wa mali ya umma na binafsi na uharibifu katika ofisi za KRA.
Kamishna wa kaunti ya Embu Jack Obuo akiwahutubia wanahabari ofisini kwake ameeleza masikitiko makubwa kuhusu uharibifu na uliozagaa wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha, akikemea vikali waliojihusisha na matendo haya ya uhalifu na akisisitiza umuhimu wa haki na uwajibikaji.
Tunajua kwamba maandamano inakuwa protected kwa constitution, lakini wale wanachukua nafasi ya peaceful demonstration ndio waharibu mali za serikali. Haya watu hatutakubaliana nazo.
Obuo akizungumzia kaunti ya Embu amewapa wakazi wa Embu waliohusika na uporaji wa mali wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka wa 2024 makataa ya wiki moja kurejesha mali yoyote waliomiliki kinyume na sheria.
Na tunapeana amnesty sana sana wale wako na vifaa, wale wako na vitu ambao ziliporwa.
Akizungumzia haya, Obuo aidha alieleza kwamba polisi wamejukumika na kuwakamata na kuwashtaki watu 23 wanaoshukiwa kwa matukio 16 ya uharibifu wa mali wakati wa maandamano.
On top of wale 23 ambaye wako kotini, leo umeona tuko case moja. Ukienda Chicago tuko na cases wale walipora mali ya one of the businessmen huko upande ya Kiritiri.
Hata hivyo, idara za usalama bado zinaendeleza juhudi za kuwakamata watu wengine waliosababisha uharibifu wa mali katika ofisi za tume ya ukusanyaji ushuru KRA na ile ya gavana ambazo zilikadiriwa hasara ya takriban shilingi milioni 20 na milioni 150 mtawalia. Natalie Kioko,